Yes, karibu tena katika Fahamu Zaidi na Kujuzana Zaidi. Ni mimi msimulizi wako Ben D, au sio? Leo tutakuwa tukizungumzia namna gani unaweza ukafungua akaunti yako ya Netflix. Leo wengi unajua walikuwa wanatamani kuzifungua lakini zinawasumbua na nini. Leo nitakuwa natumia simu ya iOS, sawa, sio Android. Ila unaweza kutumia pia hata kwenye Android, vyovyote sawa, inawezekana. Kama ulivyoona hapo application yangu ilivyo tayari nisha download. Utaingia, utawasha data moja kwa moja. Kitu ambacho kitakuwepo kwenye hii tofauti yake kidogo, unaona ukishaingia, wengi unajua wanakuwa wanapitia shida kwenye namna ya kuioperate hapo mbele, kufungua account na nini, ila hii inakuwa ni rahisi zaidi. Unajua wengi hawana visa na vitu kama hivyo. Tutaanza na step ya kwanza kabisa. Hapa ni sehemu ya kwanza ambapo inakuonesha menu namna gani unaweza ukaendelea na setups nyingine. Hapo ukianza unaweza kuona mwenyewe kwamba kuna menu ya kwanza ambayo inakupa hii hapa, ambapo tukisha click unajaza sehemu ya kuandika email, chini una create password yako. So hapo juu unajaza email yako tu ya kawaida, na ukishajaza hivi vijiduara vitabadilika rangi, vitakuwa rangi ya kijani ambapo utakuwa manake uko correct. Hapo mfano mimi nitaandika email yangu, nime nani kidogo kwa sababu ya naandika email yenyewe kabisa. So umeona hapo juu hiyo sijaandika correct, ila angalia password naandika sahihi, umeona kimekuwa kijani, manake hii nitaifuta, nitaandika sahihi sasa. Manake ukiwa correct, ukiwa umeandika vizuri, itakuwa inaji click tu yenyewe, inatoka kwenye rangi red inakuwa moja kwa moja. Tutaenda next. Hii ni step ya pili, hii haina usumbufu kabisa. Hapa tunakuja sasa kwenye menu. Wengi unajua wamekuwa wanakwamia hapa. Hapa ndio sehemu ambapo kidogo kuna utata. Tunaanza na dola 3.9, tunafuata dola 7.99, tunafuata dola 9.99, tunafuata dola 11 ambayo ni 25,000 na pointi. Okay. Rate ya sasa hivi ya pesa kidogo iko tofauti tofauti sana. Ya, ila dola 3 ni kama 6,000 na kitu hivi. So hizi zinakuwa zinatofautiana pia hata quality. Ya kwanza unaweza kutumia kwenye simu na tablet, ya pili unaweza kutumia kwenye simu, tablet na kompyuta na TV, ila quality inakuwa ni tofauti. Yaani hii ya mwisho ambayo ni dola 25 ambayo unakuwa unakatwa kila mwezi. Maana yake sio kila siku, tuelewane, kila mwezi ndio utakuwa unakatwa pesa hiyo. Sawa? Ya maana yake hii ni 4K ni HDR, maana yake unaona quality ya juu, unatumia kwenye kifaa chochote kile. Na hata ukidownload ukienda kuangalia pembeni inakuwa ina quality nzuri na muonekano mzuri kabisa, na haikusumbui na haitakuwa kama zile nyingine ambazo unakuwa hauna quality. So hapa mbele ukishamaliza, wengi wana